Erling Haaland ameiteka ligi kuu ya England kwa dhoruba ya magoli yake. Raia huyo wa Norway ametikisa nyavu mara 17 katika michezo 11 pekee, akizidi kugonga vichwa vya habari hivi karibuni baada ya ripoti ya kipekee ya Sports Mail kufichua kwamba analipwa kitita cha paundi 865,000 kwa wiki. Akiwa na mwanzo mzuri wa maisha pale nchini Uingereza, ni vigumu kubishana kwamba hajapata kila senti ya jumla ambayo inashuhudia mkataba wake wa paundi 375,000 kwa wiki ukiongezwa na marupurupu kadhaa na kumfanya kuwa mchezaji anayelipwa vizuri kwa muda mrefu. Lakini soka na kwa hakika ligi ya Uingereza si ngeni kwa takwimu za kutisha, huku vilabu kadhaa vinavyoongoza katika orodha hiyo vikiungwa mkono na pesa za baadhi ya mataifa tajiri zaidi duniani ambayo hayahitaji kufikiria mara mbili wakati wa kuidhinisha mikataba ya uvunjwaji wa benki kwa wachezaji. Kwa mujibu wa ripoti ya Sports Mail inayoangalia wachezaji 10 wa kandanda wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani kwa kutumia data kutoka tovuti na hifadhi za data kadha, ikiwa ni pamoja na Coproj.com, hifadhi ya data kubwa zaidi ya mishahara ya wanasoka duniani na orodha ya wachezaji wanaolipwa zaidi ya Forbes ya mwaka 2022. Nafasi ya 10 yupo Andres Iniesta, kiungo huyo wa zamani wa FC Barcelona, kwa sasa akiwa na Vissel Kobe, anajikusanyia paundi 432,675 kwa wiki, sawa na kiungo Mbelgiji aliye nafasi ya 9 Kevin De Bruyne wa Manchester City. Eden Hazard wa Real Madrid yupo nafasi ya 8, yeye anajikusanyia paundi 467,289. Nafasi ya 7 yupo Robert Lewandowski. Nyota huyo wa zamani wa FC Bayern Munich kwa sasa akihudumu Barcelona anajikusanyia paundi 467,289 kwa wiki. Nafasi ya 6 yupo Mwafrika Mohamed Mo Salah. Mshambuliaji huyu wa Liverpool anajikusanyia kitita cha paundi 605,745 kwa wiki, huku Mreno Cristiano Ronaldo akiwa nafasi ya 5 anajikusanyia paundi 692,026 kwa wiki. Nafasi ya 4 yupo Erling Haaland kutoka Manchester City. Yeye anajikusanyia kitita cha paundi 465,000. Forbes inakadiria kuwa mshahara wa Haaland kwa wiki ni sawa na mshahara wa Mohamed Mo Salah wa Liverpool, lakini ripoti ya kipekee ya Sports Mail ilifichua kuwa ilikuwa ni zaidi ya mshahara wa Mohamed Mo Salah, kwani Mnorway huyo anapata karibia pound milioni 45 kwa mwaka. Haaland ambaye ameuwasha moto tangu alipowasili kwa paundi milioni 51 akitokea Borussia Dortmund, anachukua kiasi hicho cha fedha ambacho kinamfanya kuwa mchezaji anayelipwa zaidi nchini humo. Inafahamika kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 anapata mshahara wa kimsingi ambao unalingana na wale wanaolipwa zaidi karibia pound 375,000 kwa wiki kwenye viunga vya Etihad, lakini bonasi huchukua mapato yake ya kila wiki zaidi ya alama ya euro 850,000. Nafasi ya 3 yupo Neymar wa PSG ambaye analipwa paundi 951,537 kwa wiki. Mchawi wa Kiargentina Lionel Messi wa PSG yupo nafasi ya pili akivuna paundi milioni 11,200,531. Nafasi ya mwisho kabisa kwenye orodha lakini wa kwanza ni Kylian Mbappe ambaye analipwa paundi milioni 1,937,000 na senti 72 kwa wiki. Mbappe alimpiku mchezaji mwenzake Neymar baada ya kusaini mkataba mpya wa kushangaza msimu wa joto ambao Forbes inakadiria kuwa anapata paundi milioni 1,937,000 na senti 72 kwa wiki, huku kukiwa na uvumi mkubwa kwamba angeondoka kwenda Real Madrid. Nyota huyo Mfaransa pia anaongoza orodha ya wachezaji wanaolipwa zaidi kulingana na Forbes, Huku Marekani ikikadiria kuwa Mbappe anatengeneza dola za Kimarekani milioni 110 kwa mwaka. Hiyo ni kupitia mshahara wake wa kuitumikia PSG. Tetesi zimedokeza kuwa hata dili lake linampa uwezo wa kuamua nani awe meneja au mkurugenzi wa soka, lakini hakuna ubishi kwamba PSG wamefanikiwa kumbakisha mchezaji huyo chipukizi bora zaidi duniani kwa sasa. Makala hii imeandikwa na Stone Media, msimuliaji ni mimi Cheo Rutengano TZ.